بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. أصبحنا وأصبح الملك لله. قال رحمه الله: باب الحلم والأناة والرفق. هو mlango wa 74 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب الحلم والأناة والرفق, mlango unaozungumzia upole, busara na utaratibu. Upole, busara na utaratibu. قال الشيخ العثيمين عليه رحمة الله تعالى: هذه ثلاثة أمور متقاربة. Haya ni mambo matatu yanayokaribiana katika maana: alhilmu, busara, walanat, upole, warifqu, utaratibu. Au yanaweza kufasiriwa kwa maneno mengine ya Kiswahili ambayo yanakaribiana na haya tuliyoyatumia. Anasema kwa mukhtasari kutofautisha kati ya alhilmu walanatu warifqu. Anasema alhilmu an yamlika alinsanu nafsahu inda alghadab, idha hasala ghadabun wa huwa qadirun fa innahu yahlum. Alhilmu ni mtu kuimiliki nafsi yake pale anapokasirika. Anapokasirika na akawa na uwezo wa kulipiza kisasi, akipuuza hiyo hasira na wala asilipize kisasi, hiyo inaitwa alhilmu. Sisi tumesema busara, eh? Au inaweza kutumika lugha nyingine yoyote. Almuhim ni pale mtu anapokasirika alafu azizuie hasira zake. Qala amma al-anat, ama upole, fahuwa at-ta'anni fi al-umuri wa adamu al-ajala, ni ile kuto kufanya haraka katika mambo na kuyachukulia mambo polepole. Wa alla ya'khudha al-insanu al-umura bidhahiriha fayata'ajjal, na mtu asiyachukulie mambo kwa upole wake ikawa ni sababu ya kufanya haraka na akalihukumu jambo kabla ya kuliangalia kwa umakini. Qala amma ar-rifqu, ama utaratibu. Qala fahuwa muamalatu an-nasi birrifqi wal-hawn, ni kuamiliana na watu kwa upole. Hatta wa in istahaqu ma yastahiqun min al-uqubati wan-nakal fa innahu yarfuqu bihim, hata ikiwa watu wanastahiki kuadhibiwa, ukiwa unaamiliana nao kwa upole, hii ndio inaitwa الرفق. باب الحلم والأناة والرفق, mlango unaozungumzia busara, upole na utaratibu, au utaratibu na upole. Qala Allah Ta'ala: walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Hii kipande kundi la nyuma moja lisogea hapa. Hii kipu kubwa sana kutoka huko mliko hadi hapa nilipo mimi. Walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. وقال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال تعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وقال تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala amezitanguliza mwanzoni mwa mlango huu, aya ambazo zina munasaba na mlango. Aya kwanza ipo katika suratu Ali Imran aya 134, walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Ahlul janna, wacha Mungu, katika sifa zao Ni wale ambao yakdhimuna alghaidha, wanazuia hasira zao. Walafina anil nas, lakini kadhalika wanawasamehe watu wale walio wakosea. Walkadhimina alghaidh alhilmu, walafina anil nas arifqu, wanazizuia hasira zao, wanawasamehe watu waliowakosea. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah azza wa jalla anawapenda wenye kufanya wema, ikiwa ni pamoja na kuzuia hasira na kuwasamehe waliokukosea. Waqala ta'ala khudh al'afwa wa'mur bil'urfi wa'rid 'anil jahilin. Haya ni mambo matatu eh. Na Allah azza wa jalla amesema kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini kadhalika umma kwa ujumla, khudh al'afwa, jambo la kwanza, khudh al'afwa, chukulia wepesi katika tabia za watu. Khudh al'afwa, chukulia wepesi katika tabia za watu, yani amiliana na watu kwa mujibu wa wepesi wa tabia zao. Kila mtu ana tabia yake, zivumilie tabia za watu, amiliana nao wote kwa wepesi. Wa'mur bil urfi, na uamrishe lililo jema. Wa'rid 'anil jahilin, na wapuuze wapuuzi. Jibril alimfasiria Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haya yaliyomo humu, akamwambia maana yake Allah anakuamrisha an ta'fu amman dhalamaka, umsamehe aliyekudhulumu, wa tu'tiya man haramaka, na umpe aliyekunyima, wa tasila man qata'aka, na muunganishe yule aliyekukata. Khudh al-afwa, chukua wepesi, chukua msamaha katika kuamiliana na watu na kuzikubali tabia za watu. Waamuru bil urfi, na uamrishe mema, wa a'rid anil jahilin, na uwapuuze wapuuzi. Kwa hiyo khudhil afwa, hapa tunaamrishwa kuamiliana na watu kwa wepesi, arifqu. Wa a'rid anil jahilin, lakini kadhalika kuwapuuza wale wapuuzi wasio na maana wanaposema yao, basi wewe kuwa na busara katika kuyapokea na kuamiliana nao. Waqala ta'ala wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Allah anasema siku zote jema halifanani na ovu. Yani busara na kukosa busara havifanani, upole na kukosa upole havifanani, kuwa na subra na kukosa subra havifanani. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, lipa kwa kile ambacho ni bora zaidi. Bimaana ukikerwa vumilia. Mtu akiamiliana na wewe kwa ujinga, amiliana na yeye kwa hilmu, wa hakadha. Idfa billati hiya ahsan, ukifanyiwa wema, ukifanyiwa ubaya lipa wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukifanya hivyo kitakachotokea hakika yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, kwa muamala huo atabadilika, atakuwa kama vile kipenzi chako cha karibu. Yani kila anapokufanyia uovu wewe unamfanyia wema. Itafika wakati yani nafsi itamsuta kwamba ala, huyu ni mtu wa sampuli gani? Kila ninapomkosea yeye ananifanyia wema. Itafika wakati atabadilika, atakuwa zaidi ya rafiki. Qala ta'ala wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, hawalipewi hili isipokuwa wale waliokuwa na subra, hawazipati hizi sifa. Wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, na wala hazipati isipokuwa yule mwenye bakhti kubwa. Anasema Qatada rahimahullahu ta'ala, alhadhu alazim aljanna, bakhti kubwa maana yake ni pepo. Yani sifa hizi hawazipati isipokuwa watu wa peponi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, amesema Ibn Abbas radhi za Allah zimfikie, amara Allahu almu'minina bisabri 'inda alghadab walhilm 'inda aljahl wal'afwi 'inda alisaa. Allah azza wa jalla aniwaamrisha waumini wavumilie pale wanapokuwa na hasira, wawe na busara wanapofanyiwa ujinga, wasamehe wanapokosewa. Fa idha fa'alu dhalika asamahumullahu min ash-shaytan, wakifanya hivyo Allah atawalinda na shaytan. Maana shaytani anapenda kuingiza ubaya kila sehemu, eh? Ukionyesha hasira naye anakandamiza ufanye mabaya zaidi.
Ukitukanwa naye anakupuliza urudishe matusi makubwa kuliko yale uliyotukanwa. Ukikosewa anahimiza ulipize kisasi. Kwa hiyo Allah akawaamrisha waja wake wawe na subra wanapokasirika, wawe na busara wanapofanyiwa upumbavu, wasamehe wanapokosewa. Fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hivyo, asamahumullahu minash shaitan, Allah atawalinda kutokana na shaitan. Wa khada'a lahum aduwwuhum kaannahu waliyun hamim, na adui yao atanyenyekea mbele yao mpaka atakuwa kama vile kipenzi mwandani wa karibu. Aya hizi kwa ujumla pamoja na aya mwisho, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, atakaye kuwa na subra na akasamehe akapuuza, hakika kufanya hivyo ni katika mambo makubwa yanayohitajia kuazimiwa na yaliyoazimiwa ili yafanywe. Kwa hiyo aya hizi zote zinaamrisha tujipambe na sifa njema kati ya hizi sifa zilizotajwa hapa juu katika mlango, alhilmu walanat warifqu, busara, utaratibu pamoja na upole. Wa fil babi ahadith, na katika mlango huu kuna hadithi kadhaa, tutazisoma zile ambazo tutajaliwa. Hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 631 fi baadhi alkutub, na kwenye vitabu vingine 632. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس إن فيك خصلتين يحبهما الله الحلم والأنات. رواه مسلم. حديث يعني بوكي الإمام مسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما. Amesema Ibn Abbas, amesema Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Ashajju Abdul Qais. Ashaj ni mtu aliyekuwa na ngeo kichwani, na jina lake huyu bwana pamoja na ikhtilafu, lakini almashhur anaitwa Almundhir. Ameitwa Ashaj kwa sababu alikuwa na ngeu na alama ya jeraha kwenye kichwa chake. Shajja ni alama ya au ni jeraha lililopo katika uso au kichwa. Kwa hiyo ameitwa hii ni wasifu wa kitu alichokuwa nacho, na jina lake halisi ni Almundhir, pamoja na ikhtilafu za wanachuoni katika jina lake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Ashaj Abdul Qais, Bwana Mtume alimwambia huyo mwenye ngeu ambaye anatoka kwenye kabila la Abdul Qais, alimwambia hivi Almundhir radhiyallahu ta'ala anhu, inna fika khaslataini, hakika wewe una mambo mawili, yuhibbuhuma Allahu, mambo ambayo Allah anayapenda. Mambo gani? Alhilmu walanat, kunja ya miguu. Alhilmu walanat, busara na upole. Haya mambo mawili unayo, Allah azza wa jalla anayapenda. Na wanachuoni wanaeleza kwamba sababu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumwambia Almundhir haya maneno, ulikuja msafara wao, msafara wa Abdul Qais ulikuja Madina. Baada ya kufika Madina, watu kwa haraka, hata kabla ya kubadilisha nguo za safari zimejaa vumbi, wakaelekea kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Walikuwa na shauku ya kumwona Mtume alayhi salatu wasalam. Baada ya kufika tu Madina, wamekita rago, wakaelekea kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kumsalimia. Lakini huyu Almundhir Ashaju Abdul Qais, yeye hajafanya haraka. Baada ya kufika Madina, akafungua furushi lake la nguo, akachukua nguo ambazo si za safari, hazina vumbi, nguo safi, akakoga vizuri, akavaa nguo zake, ndio akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Alipofika Bwana Mtume akamkaribisha, akamweka karibu naye, yani akajiandaa, akawa katika namna bora ya kwenda kuonana na kiongozi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kavaa mavazi ya heshima ya adabu, akakoga vizuri. Bwana Mtume alipomuona akamketisha karibu yake, kisha akamwambia baadhi ya maneno katika yale aliyomwambia. Nipeni bai'a, akamwambia pamoja na wenzake, nipeni bai'a juu ya nafsi zenu na watu wenu. Wakasema walioyasema, Lakini Al-Ashaju huyu Al-Mundhir akasema, ya Rasulullah, tunakupa kweli bai'a juu ya nafsi zetu, lakini kwa watu wetu tutamtuma atakayekwenda kuwalingania. Wakikubali watakuwa pamoja nasi, wakikataa tutawapiga vita. Bwana Mtume akamwambia Al-Ashaju, sadaqta, umesema kweli, hakika wewe una mambo mawili Allah anayapenda, alhilmu wal-anat. Al-Ashaju akamuuliza, ewe Mtume wa Allah, akana fiya am hadathan, haya mambo nilikuwa nayo nimezaliwa nayo au yametokea tu ukubwani, ni tabia ambazo nimejifunza? Bwana Mtume akamwambia, bal qadim, bal ni hivi, hizi tabia za zamani umezaliwa nazo. Akasema, alhamdulillahi alladhi jabalani ala khuluqaini yuhibbuhuma Allah, namshukuru Allah ambaye ameniumba akanipa hizi tabia mbili ambazo yeye mwenyewe anazipenda. Kwa hiyo Bwana Mtume baada ya kuona busara yake, ustaarabu wake, upole wake, akamwambia unazo tabia mbili ambazo Allah anazipenda, alhilmu wal anat, busara na upole. Na katika mwendelezo akamweleza kwamba hizi tabia Allah amekuumba nazo. Fanafahamu min hadha kwamba tabia zipo za kimaumbile na watu wanatofautiana katika hili, lakini zipo ambazo mtu anaweza kujifunza akajipamba nazo hata kama hakuzaliwa nazo, na huenda za kujipamba nazo kwa kujifunza ni nyingi zaidi kuliko za kuzaliwa, na watu wanatofautiana katika uzawa wao. Kwa hiyo ala kulli hal, hadithi hii inahimiza sifa hizi mbili, alhilmu wal anat, na kwamba ni sifa ambazo kama ambavyo mtu anaweza kuzaliwa nazo, lakini kadhalika anaweza kujipamba nazo katika maisha yake hata kama hakuzaliwa nazo. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim fi sahihayhima. Min hadithi Aisha radhiyallahu anha amesema Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha rafiqun, hakika Allah ni mpole. Inna Allaha rafiqun, hakika Allah ni mpole. Yani anaamiliana na waja wake kwa huruma, hata kama wanastahiki adhabu mara nyingine anawahurumia, anawasamehe. Allah ni mpole. Yuhibbu rifqa fil amri kulli, anapenda upole katika mambo yote. Kwa hiyo kujipamba na upole ni jambo ambalo Allah azza wa jalla analipenda. Na tumesema arifqu ni kuamiliana na watu kwa namna nyepesi, na ikiwezekana kuwasamehe hata kama wanastahiki kusamehewa, madamu tu kusamehe ndio bora zaidi kuliko kuadhibu au kulipiza kisasi. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika inahimiza juu ya upole na kwamba ni jambo ambalo linapendwa na Allah azza wa jalla. Qala wa anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unfi wa ma la yu'ti 'ala ma siwahu. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim kadhalika min hadithi Aisha radhiyallahu anha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema inna ar-rifqa la yakunu la inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa, hakika Allah ni mpole kama ilivyotangulia, anapenda upole. Wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unfi, na Allah anampa mwenye upole yale ambayo hampi mwenye kutumia nguvu. Wa ma la yu'ti 'ala siwah, na Allah anampa mwenye upole yale ambayo hampi yule mwingine ambaye hana upole. Wa hadha al-kalam sahih wa amrun waqi'un, na hili ni jambo ambalo lipo tunaliishi. Mara nyingine mtu anatafuta jambo kwa nguvu lakini analikosa. Mwingine mashaallah kwa upole wake na ustaarabu wake Allah anampelekea huko huko aliko. Kuna watu wanafuatwa na vitu wala hawajajiandaa na vitu hivyo, lakini wengine wanavitafuta hasa alafu wanavikosa. Inna Allaha yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi. Mabavu yako sio sababu ya mafanikio yako. Huenda upole wako na busara zako kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam ikawa ndiyo sababu ya kufanikiwa na Allah kukufungulia milango ya kheri. Kwa hiyo hadithi bado inahimiza juu ya upole na kuwa upole arifqu ni jambo ambalo linapendwa na Allah na ni sababu ya Allah kumpa mja wake mambo mengi na kumfanyia sahali katika mambo yake. Qala wa anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim. Kadhalika min hadithi Aisha radhiyallahu anha amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, hakika upole hauwi katika jambo lolote isipokuwa unalipendezesha hilo jambo, linakuwa ni jambo lenye kupendeza. Jambo likiendewa kwa upole linakuwa ni jambo zuri. Wala yunza'u min shay'in illa zan au illa shana, na upole hautolewi kwenye kitu chochote isipokuwa hicho kitu kinakuwa kibaya kwa kukosa upole. Kadhalika mtu akiwa na mpole anakuwa ni mtu mzuri, akikosa upole anakuwa ni mtu mbaya, ndiyo maana yake. Kwa hiyo hadithi inahimiza juu ya upole na kwamba ni sifa nzuri inayomfanya mtu kuwa ni mtu mzuri. Bilmunasaba, Bwana Mtume kahimiza upole katika namna nyingi. Siku moja Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kusalimiwa na mmoja katika Mayahudi, Bwana Mtume akaitikia akasema wa alaikum. Bi Aisha akastaajabu, ya Rasulullah, mbona unamwambia wa alaikum badala ya kusema wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh? Akasema nimemwambia wa alaikum kwa sababu yeye hajaniambia assalam, ameniambia assam. Assam maana yake kifo na kuangamia. Aliposalimia huyu Myahudi akasema sawa alaikum, salamu alaikum, kafilie mbali, maana yake sio amani iwe juu yako. Sam alaikum, kafilieni mbali. Na baadhi ya Waislamu wanasalimiana hii salamu, salamu alaikum, ile lamu haisikiki yani, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, maana yake kafie mbali huko. Na je, tunaombeana kufa wakati tunasalimiana? Hapana, sahihi ni assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, amani. Kwa hiyo unaposalimia maneno yasikike hayo, usingate ngate maneno. Salamu alaikum, hakuna salamu alaikum, ni assalamu alaikum, lazim lamu hiyo isikike, assalamu alaikum. Kwa hiyo ala kulli, Bwana Mtume akamwambia huyu hajanisalimia assalamu alaikum, kama ulivyosikia aliniambia assam alaikum, assam alaikum, na assam maana yake almaut. Ala Bi Aisha aliposikia haya maneno naye akakasirika, wa alaikum samu wa laana, wewe na nyinyi muangamie mlaaniwe. Yeye akaongeza vitu vingine vingi. Mtume alijibu tu alaikum, Lakini yeye alipoambiwa kwamba huyu jamaa salamu yake ni makirimbanya, Bi Aisha akajibu kwa vitu vingi. Bwana Mtume akamwambia hapana, kuwa mpole. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Kwa hiyo hata kwenye kulipiza kisasi pia kuwa mpole, usipitilize. Hakika upole unapokuwa kwenye kitu unakipendezesha hicho kitu, na unapotolewa kwenye kitu unakiharibu hicho kitu. Wa hadha sahih. Yani mara nyingine unaweza ukafanyiwa kiduda kidogo ukakasirika wewe, ukabwabwaja, ukasema mpaka ya nguoni ukayamaliza. Baadaye akili ikitulia unauliza la, yani kale kadhambi kadogo nilichofanyiwa ndo kalikuwa kakusema yote haya, kwani akili yangu ilikuwa wapi? Ulitakiwa uwe mpole kuanzia wakati huo. Na hakika hapo unajuta, unakuwa umeshachelewa na umeshajiharibia. Kila mtu anastaajabu, wala hata huyu alikuwa ukisema haya maneno. Kama ulikuwa na heshima, vazi la heshima unakuwa umeshalivua, umejiharibia. Kwa hiyo hadithi inahimiza kadhalika juu ya upole na kwamba upole ni pambo au ni pambo kwa yule ambaye atakuwa nao. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال بال أعرابي في المسجد فقام الناس إليه ليقعوا فيه فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم دعوه وأريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. قال السجل بفتح السين، السجل بفتح السين المهملة وإسكان الجيم، وهي الدلو الممتلئة ماء، وكذلك الذنوب.
Hadithi anayopokea Imam al-Bukhari min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira, bala arabiyun fil masjid, kuna mbedui mmoja alikuja kwenye msikiti wa Mtume akabaua. Ameingia msikitini, na msikitini kuna watu hizi toka huko mashamba juu huko Bangata huko, akaingia kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, fabala, akatafuta kona moja watu wamekaa ndani ya msikiti, akaenda kule akabaua, akajisaidia haja ndogo. Faqama an-nasu ilayhi liyaqa'u fihi, watu wakasimama ili wamshikishe adabu, yani masahaba, inakuwaje huyu anabaua msikitini? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema alayhi salatu wassalam, da'uhu, mwacheni amalize kubaua, wala msimsumbue. Wariqu ala bawlihi sajlan mimma, akishamaliza kubaua pale alipobaua mwageni ndoo ya maji. Kama ulikuwa ni msikiti udongo tu huko, hakuna floor wala nini, kwa hiyo ardhi itanyonya hiyo najis. Au dhanuban minan ma, kadhalika dhanub ni ndoo au ndoo iliyojaa maji. Fa innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin, hakika mmetumilizwa kwa watu mwafanyie wepesi, wala hamjatumilizwa kwa watu muwatilie uzito katika mambo yao. Taib, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii anawahimiza masahaba kuwa wapole. Lilifanywa jambo, mori ukawapanda, jazba zikawaingia, wakataka kuzuia munkar kwa mkono, na ni haki kuzuia munkar kwa mkono, lakini lau wangeliuzuia huu munkar kwa mkono, mnafikiri nini kingetokea hapa? Huyu bwana akiwa bado anabaua alafu wasumbuliwe, inawezekana ingebaua msikiti mzima, au wanamkimbiza, wanataka wamzuie, na huko yeye ashafungua koki, maji yanatoka. Kwa hiyo ingechafua msikiti mzima. Kwa hiyo pamoja na kuwa kubaua ndani ya msikiti haifai, lakini lau wangemsumbua, hakika madhara ingekuwa makubwa, ingekuwa makubwa zaidi. Baadaye Mtume alayhi salatu wasalam, kama jaa inda Ibn Majah, akaitwa na Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumaliza kubaua na watu wakafuta pale wakamwaga maji, yani Bwana Mtume akamwita na kumuelekeza kwamba bana, inna hadha almasjid la yubalu fihi, huu ni msikiti sio sehemu ya kubaua, sawa. Wa inna buniya li dhikri llahi wassalati fihi, hii misikiti imejengwa kwa ajili ya kumtaja Allah na kwa ajili ya kuswali. Siku nyingine usije ukabaua ndani ya msikiti, sawa sawa. Alikuwa sijui bana, sirudi tena. Kwa hiyo somo likamwingia, mwisho akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah niraham mimi na Muhammadi tu, hao wengine achana nao, hao walitaka kunipiga hawa, lakini Muhammad kanielekeza kwa busara. Bwana Mtume akamwambia laqad hajjarta wasi'a, umekifanya finyu kitu ambacho ni kikubwa. Yani rahma za Allah ni kubwa, alafu wewe unaomba turahame mimi na wewe tu. Hapana, hawa pia wanastahiki rahma za Allah azza wa jalla. Ala kulli hal, hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo arifqu fi inkari almunkari wa ta'limi aljahil, kuwa na upole katika kuuzuia munkar na kumfundisha asiyejua. Yani kuna vitu kwetu inawezekana ni vya kawaida mno kiasi ya kwamba mtu akivifanya unajua maksudi anatakiwa atiwe adabu, lakini kitu hicho hicho anaweza akaja bedui mmoja akakifanya kwake inakuwa ni kawaida mno. Kwa hiyo anayejua hahukumiwi sawa na yule asiyejua. Mara nyingine anayejua kidogo unamkazia, lakini asiyejua unakuwa na huruma naye. Ndio maana siku moja wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kuna watu walikaa katika msikiti wa Mtume wakawa wanapiga kelele, yani wanazungumza kwa sauti, mazungumzo tu hayahusiani hata na ibada au mfano wake. Akamtuma mtu akamwambia kawaite wale, na Umar alikuwa na kabakora kake kazuri zuri tu dura, kwa ajili ya kuwashikisha adabu baadhi ya wakaidi. Alipowaita akawauliza kwanza, kabla ya kuwatia nyakunyaku, nyinyi mnatokea wapi? Watu wa wapi nyinyi? Akasema sisi tunatokea Taif hapo, ni kama vile Moshi, ndio amekuja Arusha mjini au Mirerani. Akamwambia bakhti yenu, mngekuwa watu wa Madina hapa wa hapa mjini, Ningewatia bakora nyinyi. Mnapaza sauti yenu kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, msirudie tena. Kwa hiyo akawasamehe kwa kuwa anaamini labda kwa kuwa hawa wametoka Mirerani, yani wametoka Taif, inawezekana baadhi ya wadabu hawazijui zinazohusiana na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kadhalika hadithi hii inatufunza tuwe wapole katika kuzuia munkar na kumfundisha mjinga asiyejua. Na ameeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba kuzuia munkar kuna daraja takriban nne, maratib takriban nne. Na akatumia hadithi hii kutaja martaba moja katika hizo. Akasema miongoni mwa martaba za kuzuia munkar ni pale ambapo unayakini kwamba ukizuia munkar huu, ima huo huo utakuwa mkubwa zaidi au utakuja mwingine mkubwa kuliko huo unaozuia. Anasema ikiwa hivyo uache huo mdogo. Yani kuna munkar unafanyika na unaamini kwamba nikiuzuia huu munkar huu kweli utakwisha, lakini baada ya kuisha huu utakuja mkubwa kuliko huu, au huu huu utaongezeka. Kwa hiyo hapo bora zaidi ni kuuacha huo mdogo na kuendelea kuangalia namna hata kwa baadaye au namna yoyote tunawezaje kuuzuia ili uishe kabisa. Na ndiyo fiqhi tunayojifunza hakika kwenye tukio hili. Lakini kadhalika miongoni mwa faida za hadithi hii, najasatu bawli al-adami, ni kwamba mkojo wa mwanadamu ni najisi. Ndio maana Bwana Mtume akasema ariqu alayhi au ala bawlihi sajlan mimma, nendeni kamwageni maji pale alipojisaidia. Aidhan wa wujubu tanzihi almasajid, na uwajibu wa kuisafisha misikiti kutokana na najisi mbalimbali, ikiwa ni ya mkojo au najisi nyingine yoyote vile. Inapoingia msikitini, sehemu ya kuswalia hiyo, msikiti unatakiwa usafishwe. Tumalizie na hadithi moja, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Qala wa an Anas radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala yassiru wala tu'assiru wabashiru wala tunaffiru, muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima min hadithi Anas ibn Malik, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema yassiru wala tu'assiru, legezeni na wala msikaze. Maana huwa yassiru wala tu'assiru, wafanyieni watu wepesi wala msiwafanyie watu uzito katika mambo kadhaa. Kwenye kuwafundisha dini yao msiwafanyie uzito, kwenye kuamiliana nao msiwafanyie uzito. Wabashiru wala tunaffiru, na wabashirieni watu kheri wala msiwafanyie magumu ya kuwaweka mbali. Wabashiru wala tunaffiru. Taban dini ya Uislamu imejengwa katika msingi wa al-yusru wa suhula, katika msingi wa wepesi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kwa hiyo ukiangalia sheria kwa ujumla, Allah katuwekea sheria na hakika imejaa huruma ndani yake, anatutakia wepesi. Aya hizi zimekuja katika mnasaba wa kuieleza funga ya mwezi wa Ramadhani. Allah kafaradhisha kufunga, lakini akaweka wepesi. Funga yenyewe kwanza ni masaa kadhaa, sio siku nzima, usiku na mchana. Lakini kadhalika yule ambaye atakuwa na dharura, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ruhusa kufungua, atakuja kufunga na kulipa pale ambapo dharura yake itakuwa imemalizika. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hajakuwekeeni dhiki katika hii dini. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alifuatwa nafikiri na Imran ibn al-Husayn, akamwambia ya Rasulullah, na maradhi ya bawasiri nifanyeje? Bwana Mtume akamwambia swali wima, ukishindwa swali kitako, ukishindwa swali ukiwa umelala ubavu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam anatuelekeza na sisi sasa mabalozi wa Uislamu tutangaze wepesi wa Uislamu wala tusiwaekee watu uzito. Tutangaze bishara wala tusitangaze dini katika namna ambayo watu wataikimbia.
Bashiru wala tunafiru. Katika yale ambayo Bwana Mtume kayaelekeza yanaingia kwenye hadithi hii kwa kumalizia, ni maelekezo kwa maimamu. Idha salla ahadukum binnas falyukhaffif, maana ya maneno ya Mtume, anaposwalisha mmoja wenu watu, basi swala yake asifanye kuwa ndefu. Hakika nyuma yake kuna wagonjwa, watu wazima na watu wenye haja mbalimbali. Lakini maana yake mtu akiswali mwenyewe kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam, arefushe awezavyo. Unaposwalisha watu zingatia hali za watu. Haiwezekani swala ya dhuhuri inaanza saa 7 kamili inakuja kumalizika saa 8 kasorobo. Hii itakuwa tarawih, hii unatukomoa hii. Na kama amepita mtu bahati mbaya hajui kwamba huyu imamu ni wa leo tu, akahisi huyu ni wa kila siku, huyu kesho arudi. Sawa na ile habari inayosimuliwa, sijui kama ya kweli, Allahu aalam. Kwanza kuna bwana mmoja aliwasalisha watu akaisoma Suratul Baqara hadi akaimaliza kwenye rakaa moja. Suratul Baqara ikaisha yote. Wazee wamesimama mpaka miguu ikaanza kuwaputa. Basi bwana mmoja akamuuliza imamu baada ya sala, sasa hivi umetusomea sura gani ndefu namna hii? Akasema Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Kesho labda akasema kesho naweza nikasoma Suratul Fili, ile sura ya ndovu. Yule bwana akasema la, kama leo Baqara ndio imekuwa ndefu hivi, kesho hiyo fili itakuwaje? Maana katika hali ya kawaida yani tembo ni mkubwa kuliko ndovu. Bye bye, mimi sikanyagi kesho hapa. Wakati Suratul Fili kumbe aya kidogo tu, aya ngapi? 6 sijui 5, ayatun ma'dudat. Lakini ala kulli hal ilitokea wakati wa masahaba, nafikiri sijui Muadh ibn Jabal aliwahi kuwaswalisha watu akarefusha kidogo swala, mpaka mtu mmoja akatoka kwenye swala akasusa, yani jinsi swala ilivyokuwa ndefu, akasema akatoka kwenye swala akarudi nyuma akapiga rakaa zake akaondoka. Watu wa mnafiki mnafiki ametoka kwenye jamaa. Alafu akamwambia nitaenda kumwambia mtume tuone mnafiki nani. Mnarefusha swala mtafikiri hatuna kazi nyingine zaidi ya swala. Kesho akaamkia kwa mtume, ya Rasulullah, jana tulikuwa tunaswali bana, huyu imamu wako karefusha nini mpaka nikatoka kwenye swala. Jamaa akasema mimi mnafiki. Bwana mtume kweli akamkemea yule imamu, akamwambia hakika miongoni mwenu wapo wanaoswalisha swala ambazo zinawakimbiza watu misikitini. Kwa hiyo mnapowaswalisha watu punguzeni swala. Lakini hii haina maana uanze kudonoa sasa naqra al-ghuraba. Wapo pia maimamu wa sampuli hiyo, yani inakimiwa kama ndio unatawadha, ukiingia ndani baada ya udhu wa dhuhuri imemalizika. Yani utafikiri wako vitani wanaswali salatul khawf. Pale Tanga kuna msikiti mmoja, si barabara ya jamaa ile barabara 14. Kipindi hicho tulikuwa tunauita msikiti wa Iraki nafikiri, sijui jina bado lipo au vipi. Yani wale mashallah kila kipindi walikuwa hodari yani. Kwa hii bandika bandua. Yani unaingia ili uende kutawadha, unapita pale katikati ya msikiti. Unaingia hivi inakimiwa. Ukimaliza kutawadha, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo kwa wale wahuni wahuni walikuwa wanapenda vijana vijana ambao hawana muda kubaki msikitini, jamani tunaenda kuswali wapi? Iraki. Kwa hiyo imamu, yani usipunguze swala mpaka ikawa sio swala tena, wala usirefushe mpaka ukatukera. Tubaki pale kati kati na kati. Ala kulli hal, yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya Jarir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni hadithi ya 637. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.